Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, kwanza tumshukuru Mungu kwa neema yake kutukutanisha Zanzibar leo kwa shughuli hii ya kiapo. Na kwa wale ambao hawajawahi kufika hapa, hapa ndio Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Zanzibar hapa. Kwa hiyo ukija Zanzibar umekwama pahali, kimbilia hapa. Hapa solution zote utapata, hapa ndio kwenu, sawa. Kule Ikulu ya mjini ni kwenu, lakini hapa ndio kwenu kabisa kabisa. Karibuni sana. Nianze na pongezi kwa wateule wote kwa kuaminiwa katika nafasi hizo, lakini wapongeze kwa nafasi zenu mlizofanyia huko nyuma. Niwapongeze walioacha nafasi na kuwakabidhi wengine, na hapa namuona mdogo wangu Kidata, nitamsema baadaye vizuri sana, lakini hongera. Kwa nini nakupa hongera? Nitakwambia baadaye. Baada ya kiapo chenu wateuliwa, ningependa kusema nanyi kidogo ili kupitia nyinyi ujumbe huu ufike kwa mawaziri, makatibu wakuu na watendaji wakuu wenzenu. Nianze na ndugu yangu Selemani Jafo. Ulikuwa ofisi ya makamu wa rais, umefanya vizuri kwa makamu wa rais, umekaa vizuri na makamu wa rais, lakini nimeona nikutoe nikupeleke biashara, sababu biashara pirika ni nyingi mno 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 mno, na kuanzia sasa pale ofisini mwezi alikokuwa akikaa sitaki ukae, lakini namuelewa kwa nini waziri alikuwa haendi huko. Kwa kazi inayotaka kukupa kwa mtoto wa kike sio rahisi kushinda Kariakoo up and down, up and down, up and down, si rahisi. Hiyo kazi nataka uifanye wewe. Lakini pia ukarejea ilani ya uchaguzi katu, ukarejea ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inayozungumzia sekta hii ya biashara na kuweka mazingira wezeshi kwa sekta binafsi kukua na kustawi pamoja na kuvutia wawekezaji ili watoe mchango stahiki katika maendeleo ya nchi yetu. Hiyo ni kazi yako. Alafu karejee kauli yangu kwenye ufunguzi wa maonyesho juzi Sabasaba. Nimesema serikali itaendelea kufanya kila linalowezekana kusikiliza na kutatua changamoto za wafanyabiashara nchini. Na ndio maana nataka nakwambia uwe up and down Kariakoo. Kariakoo ni eneo zuri sana la biashara na eneo muhimu sana la biashara, na ndilo linalofanya Dar es Salaam iitwe commercial hub, ni Kariakoo. Sababu mataifa yote yanakuja pale Kariakoo. Lakini Kariakoo tumeweka pesa nyingi sana kujenga yale masoko mapya, na masoko yakimalizika pale ni 24 hours service. Recently nimeona clip Mchina anapigana na mwenyeji, tena mwanamke. Mchina mwanamme na mwenyeji mwanamke, ngumi za kweli kweli. Nilipouliza kulikoni, nikaambiwa yule Mchina naye anauza mitumba, biashara ya wenyeji, tena wenyeji vijana wetu hawa. Kwa hiyo hilo nalo kalitazama. Kama biashara haifai kufanywa na watu wa nje, wasifanye. Na sababu ni nini mpaka wale wanapewa leseni ya kufanya biashara za aina ile? Na kama hawapewi leseni, kwa nini wanafanya biashara za aina ile? Kwa hiyo nenda kayafanyie kazi. Na nitataka uniripotie kwangu kila baada ya miezi mitatu. Pate taarifa biashara inaendaje, Kariakoo kukoje, jumla kote kunaendaje. Na sio tu Kariakoo, wewe una dhamana ya nchi nzima. Kwa ushirikiano kwa karibu sana na wakuu wa mikoa tupate taarifa za biashara. Nilishasema pale Kariakoo, nadhani mngechukua basi hatua ya kuwasajili tu waliopo. Nadhani kwa sababu wengine watapangwa kwenye masoko, usajili wao utajulikana. Lakini hata wale vijana wetu wa machinga, mwasajili, mwajue who is who na nani anafanyia biashara wapi, ndipo mtakapowajua. Vinginevyo kutakuwa kuna vurugu tu pale Kariakoo. Na kwa bahati nzuri watoto wangu wa machinga wana organization nzuri sana, na hakika kanzidata wanayo. Mshare hiyo kanzidata wao wanayo, serikali iwe nayo, ili muweze kufanya monitoring ya shughuli zao.